Wasifu wa hayati Padre Benedict Ndekeiyo Mosha LSP kwa OSS. Mimi ni mdogo kuliko watu wote wa Mungu, lakini amenijalia neema yake ili niwahubirie watu wa mataifa utajiri wake Kristu usiopimika. Waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 3 aya 8. Kuwatangazia watu kwamba wataokolewa kwa kuondolewa dhambi zao. Injili Luka sura ya 1 aya 77. Kwa maneno hayo aliyoyatumia kumwongoza katika maisha yake kama padre, tunapenda yawe ndiyo mwanzo wa historia yake akiwa amekamilisha kwa kuitwa kwake na Mungu kwenye makao ya milele. Hayati Padre Benedict Ndekeiyo Mosha aliyezaliwa tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 1956 Kilema, Jimbo Katoliki Moshi, wilaya ya Moshi Vijijini, mkoa wa Kilimanjaro. Wazazi wake ni Baba Felix Ndengayo Mosha na Mama Anastasia. Akilelewa kwenye familia ya imani Katoliki, alibatizwa na kupata komunyo ya kwanza na kipaimara. Elimu. Mwaka 1967 hadi mwaka 1973 elimu ya msingi, shule ya msingi Mandaka. Mwaka 1974 hadi mwaka 1977 elimu ya sekondari, shule ya sekondari Galanos Tanga. Mwaka 1978 hadi mwaka 1980 elimu kwenye chuo cha kilimo na mifugo Maruku Bukoba. Mwaka 1980 hadi mwaka 1981 mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Mwaka 1981 hadi mwaka 1982 mwaka wa kwanza wa malezi, nyumba ya malezi Sabuko. Mwaka 1982 hadi mwaka 1984 masomo ya falsafa, seminari kuu Kibosho. Mwaka 1985 hadi mwaka 1989 masomo ya teolojia, seminari kuu ya Mtakatifu Thomas wa Aquino, Lang'ata, Nairobi, Kenya. Tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 1985 aliweka ahadi za muda na mkataba na shirika la mapadri wa maisha ya kitume wa kazi ya Roho Mtakatifu, yani LSP mkwaju OSS. Tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 1988 aliweka ahadi za maisha na mkataba wa maisha na shirika la mapadri wa maisha ya kitume wa kazi ya Roho Mtakatifu. Tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1988 alipata daraja takatifu la ushemasi huko seminari kuu ya Mtakatifu Thomas wa Aquino, Lang'ata, Nairobi, Kenya. Tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 1989 alipata daraja takatifu la upadre Kanisa Kuu la Kristo Mfalme Moshi. Utume. Mwaka 1989 hadi mwaka 1990 alipangwa kuwa kapelano wa hospitali ya Mtakatifu Francis Turiani Jimbo Katoliki Morogoro. Mwaka 1991 hadi mwaka 1996 alichaguliwa kuwa mshauri wa uongozi wa shirika kanda ya Afrika. Pia alipewa wajibu kuwa mlezi msaidizi nyumba ya malezi Sabuko, pia kapelano msaidizi nyumba ya masista Kilali na nyumba ya malezi Kilali, na kuwa mshauri katika mambo ya kilimo na ufugaji kwenye shamba la shirika Sabuko. Mwaka 1993 hadi mwaka 1995 alipangwa kuwa wakili paroko parokia ya Roho Mtakatifu Babati, Jimbo Katoliki Mbulu. Mwaka 1996 hadi mwaka 1998 alipangwa kuwa paroko parokia ya Mtakatifu Martin de Porres Mwananyamala, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mwaka 1998 hadi 2001 masomoni Marekani, Chuo Kikuu cha Duquesne na kutunukiwa shahada ya uzamili Masters ya uchungaji, yaani Pastoral Theology. Mwaka 2001 hadi mwaka 2014 uchungaji kama misionari Marekani, Jimbo Katoliki la West Palm Beach, Florida. Mwaka 2014 hadi mwaka 2015 mlezi mkuu kwenye nyumba ya malezi Novisiati Bernard Bendeli Molai, Jimbo Katoliki Moshi. Mwaka 2015 alipangwa kuwa wakili paroko parokia ya Mtakatifu Ana Hananasifu, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Mwaka 2016 hadi kifo chake tarehe 26 mwezi wa kwanza 2021 alipangwa kuwa paroko parokia ya Mtakatifu Martin de Porres Mwananyamala, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Kifo. Hayati Padre Benedict Ndeyekio Mosha akiwa ni mmoja wa viongozi kama mshauri kwenye baraza la uongozi kanda ya Afrika alifika Moshi tarehe 10 mwezi wa kwanza 2021 na kupumzika kwenye nyumba ya ofisi kuu ya shirika Soweto, Moshi, Tanzania. Alifika kwa kikao maalum ambacho kilifanyika tarehe 11 mwezi wa kwanza 2021. Hivyo uongozi wote wa shirika, yaani baraza kuu la shirika na baraza la uongozi kanda ya Afrika, walikutana wote pamoja. Baada ya kikao hiki alirudi parokiani kwake kuendelea na majukumu yake ya utume, na huku akijipanga kufika Sabuko kwa mafungo ya kishirika ya mwaka kundi la pili. Wakili paroko wake alimaliza mafungo yake kundi la kwanza na kurudi parokiani Jumamosi jioni ya tarehe 23 mwezi wa kwanza 2021. Alikuta hali ya padre sio nzuri. Ilipofika Jumatatu tarehe 25 mwezi wa kwanza 2021, alienda hospitalini na huko alielezwa vipimo vinasema ana typhoid na amweba. Alipewa dawa na kurudi parokiani. Alianza kutumia dawa hizi na Jumanne ya tarehe 26 mwezi wa kwanza 2021 alishindwa kuadhimisha misa. Baada ya wakili paroko kuadhimisha misa asubuhi, alimwendea chumbani wapate kufungua kinywa. Wakili paroko akisubiri afike padri, aliingia bafuni kuoga na alianguka bafuni, na mara ilifahamika kwamba kwa kishindo cha kuanguka kwake. Na wakili paroko alitafuta msaada wa mapadri wenzake Hananasifu na Kijitonyama na daktari mwanaparokia. Wakati akisubiri gari la wagonjwa ambulance kufika, daktari alitambua kwamba padri hayuko hai tena, na hivi alitoa taarifa kwa mapadri pale. Hakika hiki ni kifo cha kusikitisha. Shukrani. Shukrani kwa Mungu kwa zawadi ya Padri Benedict Ndeyekio Mosha, kwa familia yake, kwa shirika lake na kwa kanisa. Amekuwa zawadi popote alipofanya utume wake kama padri mwanashirika wa kanisa na mwenye bidii ya umisionari. Shukrani kwa wote waliofanya utume pamoja naye na wote Aliowahudumia kwa kumpokea na kumwezesha daima kufanya utume wake vema kama padri. Kwa pekee tunatoa shukrani kwa parokia ya Mtakatifu Martin de Porres Mwananyamala, ambapo ndipo pamekuwa mahali pake pa mwisho kwa utume kabla ya kifo chake. Kwanza kwa Mhashamu Askofu Mkuu wa Dar es Salaam kwa kumpokea na kumpa utume kwenye Jimbo Kuu Dar es Salaam. Pili, kwa mapadri na watawa Jimbo Kuu Dar es Salaam kwa kuwa pamoja naye na kuwezesha utume wake kuzaa matunda. Tatu, kwa watawa na waamini walei parokiani Mwananyamala kumpokea kuwa mchungaji wao kama paroko na kumtunza hadi saa yake ya mwisho. Tunamshukuru Mhashamu Askofu Mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi akisaidiwa na mapadre na kamati iliyohusika kupanga taratibu zote za kuaga mwili wa marehemu parokiani Mwananyamala na kusafirisha hadi nyumba ya asili ya shirika kwa maziko yake. Tunashukuru wote mtakaoshiriki mazishi ya marehemu Padre Benedict Ndeyekio Mosha kutoka Dar es Salaam. Tunawashukuru madaktari na wahudumu wote wa hospitali alizofika kwa matibabu kwa huduma zenu kwake. Tunawashukuru waliouhifadhi mwili wake. Tunawashukuru waliokazana sana asubuhi ya tarehe 26 mwezi wa kwanza 2021 kwa jitihada za kupigania uhai wa marehemu. Madaktari.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.